Roho za magonjwa ni pepo mbaya na ni maroho, ni nguvu za giza na maroho za magonjwa, magonjwa ya mzazi inakujanga usiku, na unapata watu wengine wanagojeka, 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 na kazi inakuja kupatikana ikiwa stage 5 ama ni 4, ikiwa kama haiwezi tibika. Mumeuza kila kitu, umeuza mashamba, umeuza kila, alafu mtu anakuja, ina ugonjwa kuja kupatikana wakati umeuza kila kitu, baadaye anaenda. Roho za magonjwa ni roho mbaya katika maisha ya mwanadamu. Na ukiangalia hasa wa saa hii, yale maisha ambayo tuko ni maisha ambayo magonjwa imekuwa sugu. Anataka nikuelezea kwamba na nikuletea habari za Yesu Kristo na uelewe wokovu ambao tumeokoka na mwenye tunaendanga tunamhubiri ni mtu aina gani, ya kwamba yeye ako juu ya magonjwa. Yesu Kristo, Bwana Kamau, ukishampata Jesus, yani magonjwa iko juu yako, kansa itakutawala, hautatawaliwa na pressure, hautatawaliwa na magonjwa hiyo yote. Watoto kushika joto usiku, unaamka unaenda hospitali. Nataka tufagie hizo takataka zote. Ndugu yangu alikuanga amechukua loan na akaenda aamue kujenga. Ile siku alipanga kujenga, akachukua loan vizuri. That week, akaambiwa intestine zake zimekuwa refu. Sasa ni kwenda Kenya, kwenda hospitali zikatwe, ati zimekuwa refu, na akawa katika hali ya kukufa. Zikaenda zikakatwa, moja ikatupwa, na ingine ikashonwa, akapona, akakaa tena, akachukua loan nyingine kwenda kujenga. Mahali alishona zikafungukana. Sasa akarudishwa tena. Roho ya magonjwa huwa inaona ya kwamba kama kuna kitu nataka kufanya katika maisha, basi kitu inatokea. Ushaona ya kwamba unakusanya pesa vizuri Nairobi, unataka kufanya kitu, unapigiwa simu usiku, naambiwa mama amengonjeka, mtoto amengonjeka, kitu imetokea, hujui magonjwa inatokanga wapi. Na nikiongea roho za magonjwa, tuna save mshahara wako, tuna save pesa zako ili uweze kujisaidia katika maisha. Wachawi na waganga huwa wanatuma hii spirit ya kwamba Sharon, naelewa hii maneno ya kwamba unapata pesa ulikuwa umeweka kidogo kidogo uongeze, watoto wanangojeka, hiyo pesa inaishia hapo. Na ningeomba Mungu atusaidie katika maisha yetu, hii roho iondoke katika familia zetu. Ibada ambayo nakuletea ni ibada ambayo ni za kukuokoa, ni ibada ambayo ni za By the way, ukitoa kitabu ya kuchanga uchange kwenda ziko pale. Nimesikia akisema. Ukitoa karatasi uchange kwa jina la Yesu Kristo. Nimesikia basi hiyo ndio hapa. Bado pasale. Watoto mchange watoto wanachanga. Kwani mnakaa aje? Watoto wanachanga. Kwani wanakaa aje? Watoto wanachanga. Mimi nilikuwa nawaambia ni rafiki zetu hapa. Eh? Marafiki zetu. Basi nasema Jehova. Kana ndio zile kaka. Wewe majirani zetu Pastor Kalunde pastor anasimamia hapo. Nimesikia anapianga na sikujua lakini nimeambiwa leo. So, simechanga. Si mama. Si pastor si ana pastor mnakutana hapa. Sijui kuna nini. Wangapi wanachanga? Utakuwa mwekezaji wako yana. Eh? Halo? Mjangi? Sita, jirani. Utachanga. Eh? Utachanga. Wewe, ona jirani yake. Eh?
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote,
Mungu kama wewe pote, hakuna mwenye
hakuna ishara kubwa kama wewe. Wewe unaimba vibaya, imba vizuri.
wewe,
Hakuna, tangaza sauti, yenye ishara kubwa
kuna ishara kama wewe Mungu,
kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu,
kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu,
si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
wala silaha kwa Roho Mtakatifu.
Nazo
Nguvu za giza
zimeshindwa kwa jina la Bwana.
Bwana Yesu
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la
kwa Bwana Yesu,
nazo nguvu za giza zimeshindwa
za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu,
kwa jina la nguvu za giza zimeshindwa.
za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Kabla hujaona huyo mtumishi kwa TV uongee matope, eh? Make sure kila naongea unajua. Make sure kila unaongea unajua. Radi isikupige. Watu waliona Elisha, vijana 40 walikuwa na upara imefika huko, akapita, vijana wanatokea nyuma yake wakaanza kumwimbia kiparangoto, kiparangoto. Biblia inasema walimuita kiparangoto. Elisha akageuka, akawaangalia, akawalaani. Nduba no nduba. Ndubu ikatokea mbili za kike zikaua vijana 40. Kabla hujaongea, jipime tu. Jipime. Nasemanga hivi, Mungu mmoja mwenye kujaji. Acha kujaji. Hata kama amefanya nini, achana naye. Wewe ndio ulimuita. Hata kama umeona akiuza ufagio, achana naye wewe. Na usiongee, achana naye. Acha kujiletea kisirani. Unaelewa? Achana naye. Eh? Naelewa? Deliverance habana machezo. Ambia mwenzako habana machezo. Mwambie habana machezo. Deliverance si kitu ya kuchezea. Ai. Sawa tu.
Kutia. Tukifika tuseme wewe ndiye basi. Noloki manijongevo. Oh. Luke chapter 4 verses 38 to 41. Luke chapter 4 verse 38 to 41.
Akatoka katika sinagogi, akaingia katika nyumba ya Simoni, naye mkwewe Simoni, mamake mkewe, alikuwa ameshikwa na homa kali, wakamwomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye, akaikemea ile homa, akawacha, mara hiyo akaondoka, akawatumikia.
Mara hiyo akaondoka kufanya nini? Akawatumikia. Akaingia katika nyumba fulani. Mama mwenye alikuwa anafaa kuwapikia chai alikuwa mgonjwa. Nataka uelewe roho ya magonjwa vile inafanya kazi. Akatoka akaingia kwa nyumba ya Simeoni. Na mkwe Simeoni alikuwa amengojeka homa. Vile alifika hakukuwa na mtu akutumika hapo. Sometimes wamama ndio hutumikanga tukiingia kwa nyumba zao. Ama wageni wakiingia, wamama ndio hutumikanga. Sasa pale hakukuwa na mtu wa kutumika kwa sababu ya magonjwa. Watoto hawakuenda shule kwa sababu ya magonjwa. Ulikosa chance ya kuingia kazi kwa sababu ya magonjwa. Ulienda ukachukua loan ambaye leo umechotewa vitu kwa sababu ya magonjwa ambayo ilishika mama yako. Kwa sababu ya magonjwa ilishika ngo yako. Sasa akaingia katika chumba fulani basi, na kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na homa ambayo ilikuwa ni kali sana, ambayo ilikuwa ni homa huwezi amka, ya kuvunja vunja joints. Basi akaikemea ile homa ikaondoka. Mtu akaamka akaenda kutumika. Mtu akaamka akaenda kuwa manager. Mtu akaamka akaenda kuwa CEO. Inapozungumzia magonjwa, magonjwa ni roho ambayo iko na macho, na iko na macho ya kuona unataka kuplan nini, unataka kufanya nini. Maana wachawi na wanganga ndio wanatumianga hii roho kuja kumalizanga pesa. Wao wanaona ugonjwa unatokea, inatokea. Musa na mwingine ananiambia kwamba ako na ugonjwa wa moyo. Na vile aliingia kwa biashara sasa akasema mrudishe sauti yote chini kabisa. Msiweke sauti kubwa. Kwa nini? Akasema weka kidogo tu. Akasema ako na ugonjwa wa moyo na aweze kasikia sauti kubwa. Na ametembea hospitalini hawajaona ugonjwa na hawajaona chochote. Mimi sikutaka kumwambia mimi ni pasa, leta namba nikutumie link. Ukiona hiyo link utajijazia tu, si ni kweli? Anamngojea kuja Tuesday, itayeukia hapa. Haki nakwambia kweli. Hata hii kongo na roho tena. Sasa unaona ni roho ya kukupatia headache katika maisha yako. Ni roho mbaya na ni roho ambayo itakula pesa zako katika familia. Wewe unaona mtu anahangaika, unapima hii, anaendelea kudhoofika, anauza mali yake yote, anafanya hii na hii na hii na hii na hii na hii na hii. Na baadaye mtu anakuja anaenda. Mwingine ataumwa na kichwa tu, na mtu anaumwa na kichwa tu saa hiyo tu dakika kidogo na ameenda. Hivyo hivyo tu mtu ameenda hivyo tu. Ati alingojeka siku mbili na akaenda. Ni roho ya kuzimu na ni roho ya kukula pesa zako. Kitu itokee tu, Kama ulikuwa unataka kufanya project fulani, kama ulikuwa unataka kufanya kitu fulani, basi kutatengeneza ugonjwa ambayo itakuja kuvamia mtoto wako, itakuja kuvamia wewe mwenyewe. Kuna magonjwa ambayo inaweza rushwa katika maisha yako, hata katika mahali pa kufanya kazi ufukuzwe. Baba yangu ilibidi apewe retire kabla ya siku zake kufika kwa sababu ya macho ilianza kupotea akiwa kwa ofisi. Ndugu yake ambaye ni mdogo wake alikuwa mwalimu, akapotea macho kwa njia nyingine ambayo haeleweki, akawa hawezi andika kwa kibao. Brother na brother wakapotea macho. Ha? Sasa ikakuwa hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mmoja basi kama hakuwa wa serikali, mambo yake ilishanga hivyo tu. Baba yangu at least anachukua kitu mwisho wa mwezi.
Ikabidi harakishwe aende nyumbani. Kwa sababu sasa macho imeenda na ameenda hivyo tu. Ni roho mbaya na ni roho chafu. Nauliza wale ambao wako na magonjwa hospitalini. Mnakaanga tu mkiwa tu akili haziko sawa. Kwanza ukiona simu ya saa 8 usiku hapo ama saa 11 asubuhi, unasikianga roho yako inachafuka. Mimi naweza nikakuelezea, maana nimeona hii maneno hata kwa ndugu yangu. Mtu anaplani kitu vizuri, ugonjwa inatokea from nowhere. Magonjwa inaweza fanya position yako ya kikazi chukuliwe na mtu mwingine. Maana utakuwa unaitisha sick off kila saa zote. Hata bosi atachoka na wewe. Kwani kila saa unashinda ukiwa mgonjwa? Na nakwambia ukweli, hata kama upewe nyumba hii, na hata kama upewe pesa ngapi, na kwa akaunti ukuwe na pesa ngapi, na nakwambia mwili wako huna afya, itakuwa ni kitu bure. Na utaenjoy maisha. Hata upewe pesa za aina gani, na ya kwamba unakaa mgonjwa, unakaa ukiwa na shida mahali, hata sasa hii upimwe leo, uambiwe uko na shida ya liver, ama uambiwe uko na shida fulani, na ya kwamba hata kama haumwi, lakini unajua hiyo shida bado iko, itakupatia headache, hautakuwa na amani. Na shetani hutumia njia hiyo, anaweza akaconvince zile, maana ni roho na ni pepo, iconvince zile mashini za kupima itoe pressure ambayo haiko, zioneshane growth ambayo haiko, na ni growth za kimapepo, ni alsa za kimapepo ambazo zimeenda zikakamata zile kompyuta ya kwamba mtoe result fulani. Na target yao ni ya kwamba wakati kisu inaingia hapo, basi wana time hiyo kisu ingie, ndio sasa iko hivyo. Naona karo kwanza tumipiane mfano nawe vizuri. Wakati wanakuwekeza magonjwa kwa tumbo, wanaongea hapa, mapepo inasema ya kwamba tunataka tu aende afanyiwe operation ndio sasa tukiumania hapo. Hiyo ndio target yao. Na kufundisha kwa faida yako ili ufagie magonjwa katika maisha yako. Kuna watu ambao waliokoka, lakini wakati waliokoka wokovu na standard ni ya kwamba ukaa na magonjwa ni kama hakupokeanga Yesu Kristo. Ati imagine ulikujanga na ukapokea Bwana Yesu kwa sababu ya magonjwa ambayo ilikuwanga inakusumbua hapo mwanzo, lakini ya kwamba haijaibadilika, hali haijaibadilika, bado unakaa na ile magonjwa. Yaani unapata tuliendanga na beti familia nyingine beti kutoka kule Kitisuru. Unapata watu ni wagonjwa macho. Yaani ni matajiri. Na ukiangalia kwa meza hapo sitting, kuna meza inawekanga funguo za gari. Sasa ukiamka unataka kutembea, unachukua kifunguo karibu na wewe tu. Tunaona hapo. Mmoja alikuwa macho haioni, si ni kweli? Mwingine amefungwa kikitu hapa, kiplaza fulani hapa, hawezi kalia kiti vizuri. Ni wagonjwa wote kwa boma mzima. Lakini wako na Prado hapo hiyo nje kwa kombo, wako na Mercedes Benz, wako na Toyota, wako na magari hapo. Funguo yani zimewekwa kwa meza, unachukua kenye unataka tu. Lakini maisha ambayo si maisha mazuri. Na shetani anaweza tumia magonjwa bwana Kitheka akuharakishe ukufe vizuri haraka haraka. Kitheka kaniambia baba yake alikufa lakini walimharakishia kidogo. Figo zilikuwa na shida, lakini wachawi wanaweza tumia hiyo chance sasa wamharakishe. Hiyo ugonjwa wapitie hapo wakuharakishe waende haraka. Wewe sasa unapata mtoto kama huyu ni kwa mfano ako na sukari. Hati mtoto mdogo ako na pressure. Mtu wa miaka ako grade 5 ako na nini? Ako na pressure na sukari. Tulienda kule hospitali ya macho kule, tulitembea kule. Nikapata watoto wadogo macho haioni. Yaani unakuja hapa tunapuliza pona, nenda nyumbani. Toto ujinga hapa. Unangojeka nini? Mimi sisemi ati ungoje, lakini Yesu Kristo injili ambayo alifanya kutoka Matthew chapter 4 ni ya kwamba wakati anabatizwa anatoka anaingia vijiji na miji akihubiri habari ya ufalme. Nataka tushike Yesu vizuri, tuelewe twatangiwa hata ni Yesu gani tunabebanga. Ni Yesu, si yule Yesu wa hivi. Tunabebanga Yesu power, mamlaka, nguvu, ambao tunatembea na Yesu namna gani? Wewe unabebanga Yesu wewe namna gani? Kwani ulipatanga Yesu kae mgonjwa? Ulipatanga Yesu akae na magonjwa? Hati tunashinda kwa watu wengine ukiingia nyumba zao ni kama chemist. Tunaamini ukunywe dawa. Sisi tunaaminingi watu wakunywe dawa. Na unakunywa dawa ka painkiller ni kwa shughuli za shughuli za biashara zimekusumbua. Umefanya mahesabu sana, umeangalia kompyuta sana. Kichwa imechoka, uko na headache. Unachukua kabara moja pale ya kutuliza, unaona tunalala. Si kweli? Hiyo haina shida hiyo. Sisi si ati hatuaminingi watu wasiende hospitali. Lakini ukweli ni ya kwamba magonjwa Ni roho ya shetani. Kansa ni roho ya kuzimu.
Yes.
Ni kweli? Ni roho ya kuzimu. Na nitakusomea maandiko vizuri uelewe ya kwamba wakati tulipata Yesu Kristo, si unajua si kupata Yesu tu ati nimeokoka hivyo tu. Yesu ako na vitu mingi sana hapa yamezuia. Si ati kusema nimeokoka tu. Aje, nimeokoka tu nampenda Yesu Kristo. Lakini wewe sasa nyumba yako ni store ya magonjwa. Eh? Kuna watu waliokokanga lakini wako tu. Yeye hajiamini kama Yesu anaweza mponya. Ajai? Anajuanga tu ukingojeka ni hospitali, hakuna mambo ya ati kupona na Yesu anakuponya aje? Enda hospitali. Kuna ile utaenda hospitali na kuna ile Yesu anakuponya. Na hiyo ya kwenda hospitali pia ni Yesu anatumia hiyo njia uingia hapo. Luka alikuwa daktari mwenye ameandika Biblia. Si ni kweli? Wakapata mtu ambaye alikuwa hawezi oma, basi akamponya, akaamka akasafi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Eh? Sasa kama unaelewa hii maneno. Hakuna kitu kibaya kama kukosa afya ya mwili. Matthew chapter 4 verse 23, 25. Ngoja tuweke hii ndio nichemuke vizuri. Ngoja tuweke hii my brother. Tulia sasa. Ndio nawe sikize injili. Inasema nini? Matthew chapter 4 23 25.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote,
Naye alikuwa akizunguka Embakasi, Nairobi yote,
akifundisha katika masinagogi yao,
akifundisha ndani ya sinagogi, ndani ya Pastor Chalo,
na kuihubiri habari njema ya ufalme,
na kuhubiri habari njema ya ufalme.
na kuponya ugonjwa wa udhaifu wa kila namna,
Soma vizuri hapa. Na kufanya nini? Na kuponya ugonjwa na
na kuponya ugonjwa wa udhaifu kwa kila namna katika watu.
Kuponya ugonjwa na udhaifu ama ugonjwa wa udhaifu?
Ugonjwa na udhaifu.
Yes. Kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila, yani na uonzu wa kila muthemba.
udhaifu
Unasikia bwana mzee? Yaani alikuwa akizunguka, hakuwa anaponya sikio na anaacha malaria, hakuwa anaponya kansa na anaacha, alikuwa anaponya magonjwa na udhaifu, alikuwa akizunguka. Sasa angalia Jesus, katika kuja kwake duniani na kutembea kwake duniani ni kutembea ili mwanadamu apone aliyempokea, ni kupokea ili pesa zetu zitusaidie zisiingie kwa magonjwa. Na nataka leo nitabirie waganga na wachawi wale ambao wanatumia magonjwa kuataka miili yetu. Magonjwa yote tutawarudishia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Magonjwa ambayo ni ya ukoo, ambao unasikia watu wanagojekanga magonjwa ya sukari. Mama alikuwa na sukari, unasikia ati hii ni ya ukoo. Ukienda hospitali unaambiwa ati kuna mtu ashaikuwa na asthma nyumbani. Mimi nataka nifagizo takataka za hizo za ukoo ziondoke.
Amen.
Hakuna asthma ya ukoo, hakuna ukimwi ya ukoo, hakuna kansa ya ukoo.
Amen. Amen.
Tutafagia generation yako yote.
Amen.
Hakuna mtoto ambaye atashikwa na magonjwa ya ukoo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ati unasikia ati babu yake alikuanga hivyo. Ati unasikia ati hii asthma ilikuanga ya nyumbani. Mimi nataka nikutoe hapo kwamba hautabeba magonjwa ukoo by fire, by fire. Hey! Yeah. Sasa tu baba yangu ninajenga tena kwanza na kitu na vukie. Ya. Ati juu babu yangu. Asthma. Mimi nakwambia Joshua akaambia watu vizuri. Hivi leo hii chagueni mtakaye mwabudu. Kama ni ile babu zetu aliabudu miungu kule, kama ni miungu ambayo nyanya zenu aliabudu, chagueni Mungu ambaye mtamwabudu leo.
Amen.
Na akiongea hivyo kwa lugha nyingine, nikikuja kwako ni wewe ambao unaenda kufanya ibada za wafu nyumbani. Nikuelewa. Au unatoka hapa msimu umechinja ng'ombe na ngamia. Ukumbusho kwenda wapi? Wachana na mambo ya ukumbusho. Yesu anasema si waliokufa, Mungu anatembea na walio hai. Mnaenda kuamsha maiti, mnaenda kwa kuamsha mizimu. Ha? Mtu mmoja akaja kwa Yesu akamwambia, nataka kufa lakini nipe ruhusa nende nikazike mtu wangu. Akamwambia wachana watu wa kufa. Twende. Chafu aziko wafu wao. Sikwambia usiende matanga, lakini usifanye ibada za wafu.
Naenda kwa kuamsha nani kwa kaburi? Yes, ameenda. Ati makumbusho miaka 1902 ndio alikufanga, mnakaa mnaandika kalenda. Na inakuwa serious kabisa mpaka mchinje ng'ombe na mchele mkule. Mnakula nini? Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtu aliuliwa na hiyo ugonjwa, basi mmeamsha, itawafuata.
Amen.
Mtaota na watu waliokufa. Utaona mtu akikuita kwa ndoto. Wewe usiona magonjwa huko. Unapata ati hii magonjwa ni huko. Kwenda makuza na kansa mabrand. Unasikia ukoo ati mmoja alikufa na kansa ikafuata mtu na kansa. Watu kama watano kufa na kansa aje? Anajua baba yangu hana macho, lazima na mimi nipenzi mtoto atapotea macho. Kwenda kabisa, ulipotea kivyako, potea kivyako. Right? Si wewe ndio ulipotea, si mimi nilipotea. Wewe ndio ulipotea. Ni vile hukupata deliverance. Eh? Kuna magonjwa ya ukoo, mshtuko wa moyo, pressure. Kuna wengine una paralyzing mwili ambao unasikia kuna mtu mwingine aliparalyzing wa ukoo. Hata kuna vyakula za ukoo. Unasikia kuna familia hawakulangi nyama. Kuna familia zingine hawakunywangi maziwa. Niliona magonjwa ukoo katika mji wa Nyeri, Karatina, boma nilienda. Ya kwamba watu kwa boma wa wanaema wako na asma. Mifugo naye kule inakoa kukoa mbuzi. Hivi. Wakaniambia mbuzi hizi zimekufa tatu hii wiki umekuja zimekufa tatu. Na wameshazika mtoto na asma. Yaani ni magonjwa ya ukoo na ni madhabahu mabaya, na leo tunakuombea ivunjike kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Magonjwa yote ya nyanya na babu, magonjwa ya ukoo inafuatanga kizazi. Wacha leo teuliwe na ufunikwe na damu ya Yesu Kristo, ya kwamba utatibu magonjwa ya ukoo, utatibu na pesa zako zikusaidie.
Amen. Amen. Amen.
Ukipata pesa ujenge, ufanye biashara zako, ujisaidie, ujinufaishe kimaisha, si kwenda kutibu.
Amen. Amen.
Mwingine hapo mchai kabisa. Kamwambia leta Unaandika kuna bakteria, kuna fungus, infection. So nde wewe ni daktari, unajua. Ukifungua swali nione umeandikizwa dawa torana wewe. Utazikunywa. Utaninunulia nikwambia wewe chukua kunywa. Wewe ndio mgonjwa. Mimi sina hiyo ugonjwa niambia. Wewe usienda chemist unaambia daktari na nasikia hapa kwa unyevunyevu hapa nasikia vibaya hapa. Eh? Nataka unipee kadawa nasikia. Yaani anakuandikia. Eh? Anaandika vitu napewa dawa za 800. Naambia my friend. Eh? Toa hizi nonsense hapa. Nipe dawa nataka. Mwingine tulikosana, nikamwambia chukua dawa ni zako, sitaki. Nipe ile dawa nataka, wacha kunidanganya. Wewe ngozi ya dawa ni kivi. Wangapi wameona hiyo bedhi kwa hizi makemesi? Unaandikiwa kama si mjanja utanunua tu. Kama ukikataa nakuja na kunywa mafuta, napona. Na kunywa mafuta kwanza napona kabisa. Na wacha niwachanue ile maji mnatumianga mwe mna anonji ya ile mnaweka kwa dispenser ama pot. Na itunga tu mafuta hapa. Mchawi akikuja hapa anakunywa hata hiyo maji tu. Eh? Hakuna roho mbaya kama kushinda magonjwa Sharon. Wewe unajua. Tuko na watoto. Unajua hiyo ni nini? Magonjwa zingine zinakujanga usiku ndani. Usiku wa manane mundu ebyuba. Eh? Unasikia magonjwa mengine yanakujanga na kwanza ile kitu mbaya inaniudhi kwamba ati ni magonjwa ya ukoo. Ati fulani alikufanga na hiyo mtu alipooza. Wanapooza wengine after miaka kama 10, wengine watatu. Eh? Sasa wewe uko hapo hujui kutaenda aje. Yesu Kristo akukomboe na hiyo magonjwa, ukombolewe na ukuwe free, upate amani na uishi vizuri.
Amen.
Pesa zako zikusaidia katika hii maisha.
Amen. Amen.
Ya. Naelewa dada yangu. Magonjwa ya ukoo ya kishetani kabisa Maimuna. Wangapi wameona katika familia, katika boma na ukoo? Umeona watu wanakufa na ugonjwa moja tu. Uomo no one. Eh? Yule mama tulienda kwake huko sehemu za Sofia na huko eh? Unakumbuka kulikuwa na kaburi tatu. Eh? Alisema watoto wangu na nini ukimwi? Wana wangu na HIV ya watoto wanne.
Watoto wanne HIV. Yeah? Na baba pia HIV. Yaani nilipata hiyo nne. Sasa mtoto wa mwisho tukatoka hapa tukaenda huko. Na mwenye amebaki ni kipofu haoni. Si ni kweli? Mwenye amebaki ni kipofu kabisa ndo nani? Yeah? Sasa tukatoka tukaenda huko, mama akatuambia kila kaburi akikufa mtoto anamkanga usiku anaona nyoka imejilaza kwa hiyo kaburi hivi. Kaburi ikiwa mpya. Na tena huyu mwingine amekufa aliona huyo nyoka bado tu amejilaza hapo juu ya kaburi. Ha? Na akikaa nasikia tunasema hodi kwa nyumba. Tangu tuombe, eh? Aje mtu mwingine.
Amen.
Tukaribishe Yesu katika nyumba zetu ili pesa zetu itusaidie. Tukaribishe Yesu katika maisha yetu tuendelee vizuri. Maana magonjwa mengine ya kimapepo na neema shetani, watu wanakutumia magonjwa upoze miguu, tembea na wheelchair. Mimi nataka nitakusomea maandiko na nitakuonyesha mahali magonjwa utapeleka leo hii.
Amen.
Oh, unaenda unaandikiwa usikulange nini? Endelea, ulikuwa umeandikiwa nini? Usikule githeri, usikule ugali, usikule nini? Usikule kuku. Yaani mwana zangu miaka ngapi? Na shetani mjanja akamletea rafiki yake tu, akaajiri mzee mwenye kulangi kuku tu. Akamletea mwenzake ni bamwe kaza yangu. Yaani huyu mzee, si kweli mzee? Miaka ngapi? 21 years. Mzee bila kula kuku na mpaka anakunywa mpaka githeri, hata shetani hana adabu. Mpaka githeri, au kuli githeri. Sasa unakula kuku. Mundu mbata nguku manje isibeka hata. Mtu aniime kuku. Hapo umejidanganya. Siku hiyo naikaranga na anointing oil, nanunua ya 1 liter. Naiombea na naikaranga na anointing oil. Nikingojeka, labda Yesu hayuko mbinguni. 21 years bila kula kuku na githeri. Nini ingine? Maziwa, cabbage. Naonaje? Kwanza yake ni madhara mpaka githeri. Hata sisi sio mlima githeri ni. Hiyo ni madhara hiyo shetani bwana. Afrida maana ushaona umengojeka magonjwa, umeenda kwa sherehe fulani. Kulikuwa na chadhi ama umeenda Continental kule yani. Zile hoteli kubwa. Ama umeenda mahali na marafiki zako. Yani unasikia headache kwa kichwa. Wewe ndo kaesa mono unaogopa kusema. Yani chakula zinamwaga kwa meza ukulangi. Hiyo ni aibu gani hiyo? Vyakula zimetandikwa kwa meza hapo, yani watu wana enjoy, wanakula kuku wanakaa vizuri. Lakini wameandikiwa usikule chakula kama saba. Unaziona hapo tu, ndio hizi hapo tu. Na ni shetani amejificha hapo. Wewe hiyo miaka 21, si ungetafuta daktari na angetibu? Maana ni maroho. Ni shetani akuweke headache, ukae hiyo maisha na usikule chakula. Na zile mashini zinaenda zisome. Hiyo pepo itaona unaenda kupimwa inakutangulia. Naenda kuingia kwa hiyo kompyuta. Itasoma vile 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 tu. Mama mwingine tulimwambia hapa HIV. Akaenda akapima. Alipokuja akaona kamechora kwa umbali. Si vile nachoranga, kakachora tu kadogo tu. Tukapiga tena, akaenda tena. Akakuja tena. Sasa sikiza. Je, watu ni jini mwana. Ha? Vile nilimwombea. Sasa amepona. Sasa vile alienda kula, akaenda kwa wengine, akatembea tembea, ugonjwa ukamrudi. Ndio sema kwa hospitali, amesema kwa hospitali. Nikamwambia siku siendangi. Kajikakamua ukuja hapa. Ilikuja mwingine niliombea akaanza pipeline akapona. Pia yote. Akaenda akaniambia niambie mwenye ametuma, nikamwambia Mungu ameniambia nisikwambie. Juu wewe ni kiherere sana. Mungu ameniambia nisikutajie nani amekuroga. Maana vile nakuona utaenda kuchukua panga. Akaona hai pasa, si nitaenda tu. Akatoka mpaka TZ kwa mganga. Akaconfirm nani alimwekea. Bila alirudi kansa ilivuvuka. Kamua. Tanzania akaconfirm.
Na nimemwambia ikapona kabisa akakuwa free. Ha? Siwache hii roho iende kwa jina la Yesu.
Amen.
Siwache tufunguliwe na nyumba zetu.
Amen.
Ukisikia hii maandiko na hii maneno yangu already unafunguliwa.
Amen.
Imeisha mshahara to 25.
Na habari zake zikaenea katika Shamu yote.
Na habari zake zikaenea.
Wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya.
Na wenye kuparalyze. Ai, na wenye pepo. Na si magonjwa, na wenye mateso. Unateseka na nini? Unateseka na pesa, unateseka na kazi, na wenye mateso mbalimbali, si magonjwa peke yake, na wenye kuudhiwa na majini wakaletwa. Hiyo ndio injili ya Yesu Kristo ambaye alikuwa anafanya. Soma maandiko leo nakusomea injili ya Yesu. Sio vile maandiko yanaongea. Wenye kupoza, sio kupoza ni ya mapepo. Juu mapepo ilikuanga hapo kwa hiyo magonjwa. Hao waliletwa walikuwa na magonjwa. Unaona Yesu Kristo anawaponya. Na watu wengine wanakufianga tu kwa kitanda, haisiwezi kuwa na mabasa. Kwa sasa vya na mabasa, haya wako Illuminati. Kama na huyo pastor wako mwenyewe hajakuponya, huyo pastor wako anasema akuponyi, hata aponyi ama na umekwama hapa unakunywa mwambani. Huyo mwamba toka twasobionge. Tutengeneze mwamba mwingine, tutengeneze kitanda. Kama mwamba ni ya kitanda. Hataki kuinterfere na kushika watu ati ni wagonjwa. Kwa hapo tu serious. And that release injili tu na laptop. Laptop kama hapa nitakuja. Ana release tu injili tu pole pole. Ikiwezekana baba hataki kuinterfere na magonjwa. Kuja na kushika na magonjwa hapa. Maana inaweza toka ikuje kuingia. Hataki kuinterfere. Yesu Kristo nyao zake kama ni ya kwamba akaletewa wenye kuudhiwa na magonjwa na mateso na magonjwa wote akawaponya. Na nimebeba huyo Yesu ndani yangu. Hakuna mshirika wangu atakaa mgonjwa, hakuna mshirika wangu ambaye atalazwa hospitali, hakuna yote ambaye nitaenda kumwangalia kwa nyumba yake ati ni mgonjwa.
Amen. Amen.
Sitaenda kutembelea mtu sasa kwamba ni mgonjwa.
Amen.
Bora wewe uko ndani ya nyumba hii, magonjwa yote na kifo tutafagia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Hey, kuna kitu kama hiyo.
Amen.
Wewe mtoto wako alikuwa aje? Naona hii hapa. Huyu mtoto hii ilikuwa ni kitu, ilikuwa ni growth. Hapa kwa inaitwa lolote, yani Kiswahili ya Mombasa. Alikuwa amefura hapa kitu hapa. Na ilikuwa naona hii hapa kuna alama. Hii screen ingekuwa inaona ungechukua. Ni vile TV onyeshe. Ilikuwa imefura hapa kitu hivi. Na ilikuwa ipasuke. Na hapo unajua ikipasuka hapa hakuna mfupa, si ni kweli? Sasa sisi baridi inaingia. Tuliomba na ikabasti. Na mtoto akapona mpaka wa leo.
Amen.
Kwa ufupi ni roho ya kifo. Mimi wale watumishi walikufa kwa Biblia siwezi ugonjwa wao. Akafa, lakini mwenye alitulisikia ugonjwa wake ni Elisha peke yake. Haya wengine mimi siwezi sikia ugonjwa wake ulimshika hadi akafa. Siwezi sikia. Sio aliona nini? Hata TB Joshua hakuna mtu alisikia ugonjwa wake. Mungu alipumzisha kwa amani. Uponye watu, alafu enda kalazwa hospitali. Mungu hawezi kuaibisha. Heri akupumzishe mwenyewe tu bila kuonekana kitu. Imeisha.
Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani.
Naona aje? Nikikuja kwako nakuja kama tukule kuku. Sikuja kuambia ati mgonjwa. Ha. Nikikuja kwako mabrother sikuja ati Nakuja kuleta majina ya wale watu napeleka kazi. Si nakuja hapo kuombea ugonjwa.
Amen.
Ha? Nataka unaelewa? Yes. Mateso, mateso ni nini? Landlord amekutupa nje, hakuna pesa ya rent. Simu yako kunipigia si hiyo, nikuombee umefukuzwa. Simu yangu kunipigia ni kunipea ushuhuda.
Amen.
Exodus 23:25. Tunaenda tunaanza na vitabu mbili sasa. Exodus Kutoka 23 verse 25 to 27. Nasema nini? Ehe.
Nanyi mtatumikia Bwana.
Nanyi mtatumikia nani? Nenyi mkathukuma Ngai. Ndio maandiko ikasema kwamba tumikieni Mungu. Biblia inapeana nafasi. Hata Joshua aliambiwa mtumikieni Mungu. Kutumikia Mungu ni kufanya nini? Si kuokoka. Ni kutafuta kitu fanyia katika nyumba ya Mungu. Nanyi mtafanya nini?
Nanyi mtatumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako
Nanyi mtatumikia Bwana Mungu wenu, atabariki chakula chako, aondoe midudu katika chakula.
na maji yako.
Sikiza, unajua vile naongea vizuri? Atabariki chakula chako, chakula chako hautaandikiwa sikulange chakula fulani, maana already Mungu atabariki hicho chakula ambao unakula. Hautaandikiwa usikule chipsi, maana already Mungu ashabariki hiyo chakula. Nitabariki chakula chako hata kama ni maharagwe kula.
Amen.
Eh? Wewe hiyo ujinga iko huku, mimi sitaki ujinga ati usikule maharagwe. Kwanza maharagwe sana tena mpaka nikikuja kwako bora usinipee nguruwe. Lakini nyama zingine zote hapo weka kwa meza, nitakula nyama hapo mpaka matiti mpaka. Wow. Napenda ngiza, naendanga huko KMC. Ananunua ngiza za kilo 50 na matema. Eh? Naweka hapo kwa inaitwaje? Kwa freezer hapo yani na nyama mondo mwima wa mbui. We watho mondo kumoka ile. Kikuja hapo we kabla lo neka kabla lo. Na kwa kimeza hapo yani na eh? Na mukimo. Unajua napenda mukimo. Mukimo hapo yani. Kumbe za tinzi yao yake ambene. Wakati nasema pesa ni nzuri. Hai. Ila wote pesa za mchai mwana. Kunja hiyo. Hai. Jana nimepita mahali nikienda, nilikuwa nimetoka Utawala usiku. Sasa nikapita hapo wapi hapo? Hapo kuna nini inaitwa Astro hapo. Sasa pande hii nikapata magari imepakiwa zaidi ya 200 bado. Unajua hapo nilipita usiku. Sasa nikasema nilikuwa na hii magari inafanya hapa. Ananiambia hawa watu wako starehe. Yaani unaona ukipita hapo side hii magari wako wanakunywa pombe hapo na kuku, si ndio? Na nyama choma na pombe. Alafu wako hapa hata mbao una. Mbeka na ngwe amemwa. Ukipata 10,000 tafuta kitu anze kufanya. Jacinta si kwa baya, acha nipeane mfano wewe. Na si kwa baya, si leo baya. Mimi Jacinta ndiwanga na kusengenya. Na sikusengenyangi kwa ubaya. Acha leo ni ombola yani nikwambie ukweli. Eh? Jacinta ni mzuka, baba si ni kweli. Naona huyu Jacinta huyu. Naona mtoto mdogo. Lakini nampatanga mtoto ako hapa kwa mgongo. Kanetwe kanyamwana bausa lingine hapa namwekanga hapo tu hapo tu. Etwe kanazia bantu kile tini bantu wetu kanyamwana. Anachapa kazi, anachapa kazi. Si kweli na nini, si kweli na nini Frida? Si ni kweli? Anachapa kazi. Akikitheka na naongea maguo kama nziwo. Anaweka mtoto kwa mgongo hapa. Eh? Ni vile mimi siongee sasa. Unaona ni kile na nacheka cheka. Wangu unanichangamsha. Anachapa kazi shilingi yake. Hao watu unaona wako hapo, eh? Ni after kazi. Wako hard working. Mea leo wanaweza mekonywa. Watamhukumu, anakula mali yake jasho yake ulimpea. Ulimpea. Gari zimepakiwa yani watu wako hapo yani mpaka yani nilifika nikiwa akili yangu imeharibika yani. Ha! Yani hao watu yani. Na unapata kuna wengine tu wako tu yani. Eh? Wewe msema hakuna pesa, sio tabia hivyo.
Jina hiyo sitaki hiyo jina. Yaani tina mwana umepaka Land Cruiser, Pajero, eh? Ingine ni gani? Siongee hizi magari ziko. Eh? Kwa V8 ziko hapo. Mama kwa makake lambia mwana. Na kwa bora mbao ndo namba. Hata leo nitakuombea mateso ikuondokee. Mateso hiyo ni roho ya mateso. Mateso iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Watu wako na za kukuja na za kukuja. Acha niwaambie kitu kimoja, acha niwaambie jameni. Pastor Kyalo hapendi umaskini. Na mimi unamuona kama ni kujua najifanyanga. Ni ukweli ndio nishaipitia nikasikia vile inaojanga. Na utadharauliwa na kila mtu. Roho ya ndio na Yesu Kristo anaondolea roho ya mateso. Akaondoa magonjwa ili wakipata pesa mili nao ienjoy. Kwani hata ukuwe na pesa ngapi na wewe unasikia vibaya utasaidika aje? Wewe saidika. Unakaa mgonjwa, mgonjwa unadhoofika. Matajiri wanakuvanga wanalia. Kama hujui. Wanangojekanga wakikufa, wanakufanga machozi ikitoka. Ile mali wameacha mwili ndio mwili umekataa. Yaani mwili umekataa, niko na pesa zote lakini mwili umekataa. Mi naomba tukufe uzee mwema bila magonjwa. Naomba tuishi miaka mingi, hata kukitokea ingine kubwa kuliko corona tuishi.
Amen. Amen.
Malaria ikipita itupate, magonjwa na kuoza mwili na kansa hizo na kidney hazitatupata kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Yesu atatuponya miili yetu, tubebe Yesu tuende naye kila mahali.
Amen.
Atatukomboa na magonjwa yote. Yaani uko hapo unafikia tu uko na kansa. Yaani mpaka unaweza kufa mapema. Unakaa hivi mtoto wako anasikia ni mgonjwa kitu bana. Alafu nene veti hii yende vando kiti ikikula chai. Ni kimama kimekaa mahali tu kilitumianga mtoto kikakutumia hiyo ugonjwa. Nitakusomea maandiko leo mahali magonjwa inafaa iende.
Amen.
Oh, monde ningo nitakusomea kitabu yenye tutafuata sasa. Nikwambie, Mungu akwambie magonjwa ni ya nani na inafaa iende wapi.
Amen.
Yeah. Wewe walikwambia nini? Ati uko na mawe ya barafu ndani ya tumbo. Tena mawe kubwa inatoshanaje? Alafu after kuomba ongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kuna wakati nilikuwa naumwa na tumbo sana. Tumbo imenisumbua karibu 15 years. So wakati nilitolewa kwa nyumba nikakimbizwa hospitali na nikapigia Pastor Kyalo. Kufika wakasema lazima nifanywe scan. Yeah. Kufanya scan wakasema niko na mawe tatu. Gallstones, na mawe moja ilikuwa 5 centimeters. Na moja ni 5 centimeters. Kwa hivyo wakaniambia itapasuka. So Pastor Kyalo akaniambia nisikubali. Si ni hivyo tu. So nikatafutiwa surgeon na nikaambiwa nikuje nyumbani ndio nijipange niende kesho yake. So na mimi nilipoambiwa nikuje nyumbani sikuenda nyumbani, nilikuja hapa kanisani. Nikakuja hii theater ya hapa. Na Pastor Kyalo akanipatia anointing oil na nikakunywa, nilikunywa nyingi sana. So kesho yake nilikuwa na appointment ya saa 2. Nilipatwa na usingizi, niliamka saa 4. Kuenda nikaambiwa daktari ameshikana, lakini sikuwa ati niende nikafanywe operation. Pastor Kyalo aliniambia nenda upime uonekane kama iko. So kuambia wakakataa. Nikaenda Mata. Hao walikataa, si wananiambia. So wakaniambia hawatapima, watani schedule for operation. Nikaenda Mata. Mata kwenda kupima, wakaniambia hawaoni mawe. Nikaenda Nairobi West. Nairobi West daktari akaniambia umekuja kupimwa nini? Nikamwambia kuangaliwa mawe. Uko na mawe? Nikamwambia gallstones. Akaniambia lakini hakuna. So na mimi nikamwambia hebu so nikamwambia hebu songeshe hiyo ka kompyuta nione. So akanionyesha, akaniambia hakuna. Ilikuwa inaonekana kidogo kama Kaspek kasukari zikiwa tatu. Moja si ilikuwa 5 centimeters.
Unaonaje hiyo? Hey, imeisha Sharon.
Bado. Nanyi mtatumikia Bwana Mungu wenu.
Ehe.
Naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Na kia kazi mali wako na maji yako, Nami nitakuondolea ugonjwa ngobe tangio wow. Na maana hizi vyakula ndio zinaleta ugonjwa. Utakula chakula yenye kemikali, hautangojeka.
Amen.
Atabariki maji, hakutakuwa na mweba na typhoid. Twende kabisa.
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba.
Na hakutakuwa na tasa. Ai. Hakutakuwa na mtu ambaye anakaa bila kupata mtoto.
Amen.
Ehe.
Hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Ukaa kwa wino, utakufa ukiwa na uzee. Unakufa mapema, unaacha bibi akiwa na mtoto tuko ni pipi tu bana. Mpaka anafukuzwa kwa baba, anaenda kuolewa kwingine. Ama anakuwa disappoint na ndoa. Ha? Kwani hizi ahadi za Mungu simushike Yesu vizuri. Hizi ahadi za Mungu zikienda wapi? Watu siku hizi ni pia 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 kukufa tu hivyo hivyo tu. Vitu zingine ambazo tu zinatokanga wapi? Mimi nitambeba Yesu. Tubebe Yesu, tutaishi.
Amen.
Deuteronomy 7:14-15. Sasa sikiza, mahali magonjwa tutapeleka leo hii. Akiambeni kabla Mungu kumeneta mundu nyema. Kama mtu anakuchukia leo hii, leo hii tampatia masaa 12 aombe msamaha. Asipoomba, mateso yako abebe, magonjwa yako abebe.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inasema nini?
Deuteronomy.
Tusome neza 7:14 to 15. Eh?
Utabarikiwa kuliko mataifa yote.
Utabarikiwa kuliko ndugu yako, dada yako na mtu yote, eh?
Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa katika yenu, kati yenu,
Imerudia tena. Hakuna mtu atakuwa na nguvu za kiume na za kike. Twende kabisa.
wala kati ya wanyama wenu wa mifugo.
Hata wanyama, hata miskari zikabuna, zitakuwa zina miskari. Kwetu zilikuwa zina miskari zilikuwa na mapacha. Hatunasikia miskari mbuzi imeenda hivyo tu. Hakuta hata wanyama. Yeah. Ambao mabata ina meno cha muzinguzi bantu yenyako. Niliona nazikataa, naambia nitaleta cha nguvu. Kwa nini nazikataa? Nitakuletea hapa. Kaa nazo hapa. Nitalete. Nipate Mungu. Twende.
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote.
Unasikia Mama Brian? Na Bwana atafanya nini? Atakuondolea ugonjwa wote. Bwana ni Yesu Kristo, atakuondolea ugonjwa wote.
Wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uliyoyajuayo ya Misri.
Ya China, corona ya China, magonjwa ujuayo ya US, magonjwa ujuayo ya Kenya, magonjwa ujuayo ya Mombasa, magonjwa uyajuayo yote hata yatia ndani yako. Ehe.
Lakini atayaweka juu ya wote waliokuchukiao.
Ekela bau Sharon, no ekela bau. Bas. Ataweka wapi?
Atawatia kwa waliokuchukiao.
Sawa. Nimejua nini? Mbia mwenzako nimejua. Nikupata hapo anasema baba waambie hujui vile anasema. Hiyo ni Mungu atasema ataweka magonjwa kwa wale wanaokuchukia. Kama kuna mateso unapitia si yako. Kuna magonjwa unapitia si yako. Leo kama hii pe mundu kwa muziki. Kuna mtu anakuja kwa nyumba. Wewe ngoja. Yes. Tutaweka kwa
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote,
Wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao.
Basi. Kuna mwingine
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiayo.
Unasikia hiyo? Unajua, si ati kama wewe una ugonjwa, dada yako ako na ugonjwa, mama yako ako na ugonjwa, baba yako ako na ugonjwa, tunaitoa tuweke kwa maadui zetu leo.
Amen.
Kwanza hapa, mimi nataka kwanza hapa hivi tu hapa. Hapa hivi. Ngoja tu. Ni ndani yako. Acha watu kiu mingi sana bana. Kama haki leo, wewe ngoja bana. Yaani narusha fire yangu leo na mikono yangu yote. Leo tunarusha fire mpaka mkono igande. Ngoja. Mpaka usikule chili, chili kino chanya undolo. Unaambia usikula ndolo. Na vile nakwanga tatabu hiyo kwa choma choma. Kwanza tushi hapa na ndolo. Tushi na njinja. Wewe karibisha tushi kwako kwa nyumba. Make sure kuna ginger. Anatafunanga ikiwa hivyo hivyo tu na kitunguu saumu. Huyu. Najua ulimi yake imekula vitu kali kali mpaka imezoea. Haya makali. Udhio wa wewe manda. Rafiki yangu acha nimchongoa nanga maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na magonjwa yote tutatia wapi? Ni hivyo bwana Tushi. Kaa chini sasa niongee nyumbani.